Kwani nani anaweza kuhoji George Bush aliondoka na nini baada ya kutupa msaada wa vyandarua? Mbwa mwenye minofu mdomoni habweki. Mwafrika sasa anaamini bila misaada ya mzungu hawezi kuishi. Sikiliza, misaada huondoa ubunifu na uwajibikaji. Misaada hulevya akili. Misaada inazalisha umaskini endelevu Afrika. Misaada humtia mtu upofu. Ukitaka kuamini. Ni matumaini yangu kuwa uko sawa na unaendelea vizuri kabisa na mambo yako. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Karibu sana kwenye Success Path Network, each one teach one. Hii ni Tusome Pamoja, na ndio tunaanza na kitabu cha kwanza kutoka kwa Bwana Denis Mpagaze, kitabu ambacho wengi wenu mmekichagua baada ya kuwatajia vile vitabu vitano na mkaweza kuchagua kitabu cha Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. So ndio tunakwenda moja kwa moja kuanza na kitabu hiki. Nitakachofanya ni kwamba nitakuwa kama nakuonjesha tu, nitakuonjesha sehemu kama tatu hivi, alafu wewe utafanya maamuzi ya kukinunua kitabu au vipi. Lakini unatakiwa usome kitabu hiki kwa sababu kama title inavyosema, kama jina la kitabu linavyosema kwamba ni ukombozi wa fikra za Mwafrika. Kwa hiyo itakukomboa kutoka kwenye zile fikra za kitumwa ambazo ziko tena hususan kwa vijana wengi leo hii. Na sio tu vijana, huenda hata watu wazima wengine, watu wengi sana, yani kuna zile fikra za kitumwa. Especially nilivyosoma tu chapter ya kwanza na ya pili, yani nimeelewa kabisa kwamba hizo fikra ziko kwa watu wengi sana. Kwa hiyo kitabu hiki kinaweza kuwa dawa nzuri sana ya kutufanya tukaanza kuthamini Uafrika wetu. Sura ya kwanza. Tatizo la Afrika si umaskini, ni uvivu wa kufikiri. Hili janga la uvivu wa kufikiri linaloitafuna Afrika usidhani lilitokea kwa bahati mbaya. Ni mpango mahususi ulioandaliwa na mkoloni kuhakikisha Mwafrika haishi kwa akili bali kwa nguvu na imani. Ndio maana hadi leo kila kitu tunamwachia Mungu. Moja ya njia iliyotumika kufanikisha hilo lilikuwa viboko. Soma hotuba ya Willie Lynch ya mwaka 1712 inaitwa Making a Slave, uone walivyowekeza katika kudumaza akili ya Mwafrika. Aliyejaribu kuhoji ushenzi wa mkoloni alichapwa viboko mbele ya mke na watoto wake ili aonekane si lolote mbele ya mzungu. Kama unavyojua tena, mtoto akiona baba unapigwa anaweza asikuite baba tena. Hii ndiyo sababu hadi leo tunamtukuza mzungu kupita maelezo. Angalia Waswahili wengi wakikutana na wazungu, badala ya kujenga hoja, wao wanajikomba kwa kuziponda serikali zao ili wasaidiwe. Baada ya kupigwa marufuku kwa biashara ya utumwa, mzungu alikuja na biashara ya misaada. Lengo ni kuhakikisha akili zetu hazifurukuti mbele ya mzungu. Hakuna mwenye ubavu wa kuhoji mbele ya misaada. Kwani nani anaweza kuhoji George Bush aliondoka na nini baada ya kutupa msaada wa vyandarua? Mbwa mwenye minofu mdomoni habweki. Mwafrika sasa anaamini bila misaada ya mzungu hawezi kuishi. Sikiliza, misaada huondoa ubunifu na uwajibikaji. Misaada hulevya akili. Misaada inazalisha umaskini endelevu Afrika. Misaada humtia mtu upofu. Ukitaka kuamini, mchape mtoto mdogo kofi, halafu mpatie kitumbua kisha muulize nani alikuchapa. Atakuonesha mtu mwingine na wakati wewe ndiye uliyemchapa. Yaani kitumbua kimepora akili ya mwanao ili asiweze kuona chanzo cha tatizo. Hii ni nguvu ya misaada. Misaada ni kilevi kwa sababu mpokeaji hawezi kuhoji anayempa anachukua nini na ajue ili iweje. Taifa tajiri lenye watu wajinga ni sawa na binti mrembo sana lakini mjinga. Huyu sehemu zake za faragha ndo zitaumia. Afrika utajiri unatuumiza. Tunaitwa sleeping giant of the world. Tunakodolea misaada na wakati tuna kila kitu. Sikiliza, katika misaada kuna ulaji kwa mtoaji. Ndio maana Afrika haiishi kupokea misaada pamoja na kutukanwa kwamba ni bara la giza. Afrika tunapewa misaada ya dola bilioni 30 kutoka nje kila mwaka, lakini tunaibiwa dola bilioni 192 kila mwaka. Kila kukicha tunatembeza bakuli kutafuta dola za Kimarekani. Dola za kuomba utazipata, lakini madhara yake ni makubwa. Watakwambia ukubali kuwa shoga na msagaji. Afrika imekuwa soko, soko la ushoga na ushenzi. Tembelea kumbi zote za starehe, kuna vitoweo vya aina zote. Utakula na kunywa. Ukiwa na 20,000 utakuwa na uhakika wa kula, kunywa na kuzini. Haya yanatokea kwa sababu tumeshindwa kugeuza rasilimali tulizonazo kuwa fedha. Ukiingia madukani vitu vimejaa, lakini vyote ni made in China. Made in Africa ni matikiti ambayo yakikosa wateja yanaoza. Viwanda vyetu tumefunga ili tununue kutoka nje. Kama tuliletewa mchele wa makaratasi, vipi kuhusu madawa?
Vinywaji na mafuta ya kula je? Palipo na ujinga mwingi, umaskini lazima ushinde. Unafunga kiwanda cha kuzalisha mafuta ya kula kwa sababu ya kuagiza ni rahisi. Kibiashara iko sawa, lakini kiafya je? Nani anataka kujua? Kumbuka hata mafuta ya nguruwe yanaweza kuwa vegetable oil. Utajuaje? Beberu akishaona una njaa, anajua huchagui. Atakulisha mpaka magome ya miti na utayalipia kwa dola. Wazungu wakigundua kuna maslahi, watakupa misaada tu pamoja na fujo zako. Wafaransa walimbeza Jean Bedel Bokassa pamoja na kuiba dola za Kimarekani milioni 170 katika hazina za nchi yake na kuwaua wanafunzi 100 waliogoma kununua sare za shule kwenye kiwanda cha mke wake. Palipo na vurugu pana ulaji. Wanatoa misaada ili waendelee kula. Hata kazi ya UNHCR ni kudumisha ulaji endelevu kupitia ukimbizi endelevu Afrika. Umoja wa Mataifa hawana mpango wa kutibu tatizo. Wanatibu matokeo ya tatizo ili waendelee kula. Hata Charles Taylor alifadhiliwa pamoja na fujo zake. Hata Joseph Kony wa Uganda alifadhiliwa na wao. Kwani anaishije msituni miaka yote hiyo? Anatoa wapi silaha za maangamizi? Katika kuua kuna neema pia. Tatizo wajinga wanauana, wajanja wananeemeka. Ajabu kweli. Karne ya 21 bado tunaamini maendeleo ya kweli yanaletwa na mzungu. Kufikiri tofauti utaitwa jeuri. Heshima na ukarimu tunaompatia mzungu ni mkubwa kuliko Waafrika wenyewe kwa sababu ya misaada. Ukarimu wa mzungu unaanzia anapofika kwenye viwanja vyetu vya ndege. Upekuzi wake huwa sio mkubwa ukilinganisha na ule wa Mwafrika. Hata visa wanagonga wakifika airport, na wakati sisi tunatuma maombi ya visa mwezi mzima kabla ya safari. Wameweka ugumu sana kwa sisi kwenda kwao. Lazima ufanye usaili waone kama kweli wewe ni binadamu uliyetimia kwenda kwao, na wakati wao kuja kwetu hawahitaji usaili, na bado wanaweza kukunyima visa na pesa isirudi. Wakati sisi tunashindana kwenda Ulaya na Marekani kuzengea maisha, wao wanashindana kuja Afrika kutengeneza maisha. Wanachuma na kurudi kujenga kwao ili tukatumie kwa bei ya juu. Sisi tunakwenda kwao kuhenyeka na kurudi nyumbani na magari ya kifahari kuwarusha roho jamaa zetu. Ujinga. Wakati sisi tunaona Afrika kama bara la giza, wao wanaona Afrika kama bara lenye ulaji. Tukienda kwao wanatuita wakimbizi, wao wakija kwetu tunawaita watalii. Haya hatuoni. Sisi tunaona misaada tu. Huu ndio udhaifu wa Afrika. Mchina naye amegundua siri ya kula kirahisi Afrika ni misaada tu. Mwaka 2018 Rais wa China Xi Jinping aliwaalika viongozi wa Afrika kwenda Uchina kusaini mikataba ya kilaghai kwa ahadi za kuwapa dola bilioni 60 kama msaada. Ukiangalia gharama walizotumia hawa viongozi wetu kwenda Uchina ni zaidi ya hiyo ahadi ya bilioni 60. Safari moja ya kiongozi wa nchi kwenda Uchina si chini ya bilioni 1. Maana hapo kuna mafuta ya ndege, hoteli za kulala rais, mke wake, walinzi wake, maafisa wake na watu wao. Viongozi hao wangejiongeza kidogo tu wasingekwenda China, lakini kwa sababu wamejengeka katika fikra za kupata vya bure, hawakuwa na namna zaidi ya kwenda. Katika hili namkubali sana Rais Ian Khama wa Botswana aliyegoma kuhudhuria mikutano hiyo, maana siku zote aliongozwa na akili badala ya hisia na imani tu. Ukweli bado tunahitaji ukombozi wa fikra, bado ni watumwa tu. Enzi za karne ya kina Chifu Mkwawa ilikuwa ni vigumu sana kumshobokea mzungu kama tunavyofanya sasa. Waliupinga ushenzi huo kwa damu na nyama. Sisi tunaukumbatia ushenzi huo kwa damu na nyama. Tunasema tusiwe wabaguzi, binadamu wote ni sawa, na wakati wao wanatubagua. Kuanzia karne ya 15 wazungu walipata tabu sana kuja kutafuta rasilimali Afrika. Leo hii karne ya 21 tunawapelekea wenyewe ramani na orodha ya rasilimali zetu ili wachague wenyewe wanachotaka. Wengine wanakuja bila hata mitaji na wanaondoka wakiwa ni matajiri sana. Vya mjinga huliwa na mwelevu. Chavda aliingia Tanzania na shilingi 500, akapewa mkopo na benki ya Tanzania, akatajirika na kisha akaondoka zake. Alipewa pesa na watawala wa Tanzania, akajidai ananunua shamba la mkonge. Fedha za Tanzania zikatoka benki kuu kumpa mwekezaji ambaye alikiri kuingia Tanzania na shilingi 500, lakini aliondoka na mabilioni. Huyu hakula peke yake. Halafu hii lugha ya mzungu kutusaidia Afrika inatoka wapi? Wanatusaidia au wanatupora? Hivi mzungu akusaidie ni mama yako huyo? Afrika tunahitaji usawa katika biashara, sio usawa katika misaada. Basi misaada itolewe kwa watu binafsi ili kupunguza njaa na sio kwa serikali na NGOs. Askofu mmoja kutoka Afrika alisema ameshindwa kulisaidia jimbo lake kwa sababu pasipoti yake ilizuiliwa na serikali, hivyo kushindwa kwenda nje kutafuta misaada.
Yaani tunawaza misaada kuanzia nyumbani kwetu hadi madhabahuni. Kama ni pesa, tuna Waafrika kibao wenye nazo. Hawa wanaweza kufadhili NGO zote na tukaacha kwenda kuwasumbua wazungu. Tatizo bado akili zimelala. Ukiwapelekea proposal wanafunga ofisi. Kwa taarifa yako, misaada mingi inayokuja kwenye NGO zetu ni michango ya mzungu mmoja mmoja. Tumekwenda Ulaya kufanya fundraising makanisani, mitaani na kwenye majumba ya watu. Nakwambia kuna mzungu anatoa hadi $1 kuchangia maskini wa Afrika. Sisi ukimwambia mtu changia $1 tukasaidia watoto yatima, anakwambia una lolote unataka ukazile. Lakini harusi anachangia hadi $100. Ndio maana anakwambia Afrika hakuna umaskini. Afrika kuna ujinga mwingi. Mtu akiandaa tukio la kuchangia ujenzi wa shule, anawaza kumkaribisha mbunge badala ya kukaribisha watu wa kawaida. Mbunge anachofanya, anatoa ahadi hewa na kuondoka zake. Watu wa kawaida nao wanahudhuria na kumpigia makofi na vigelegele mbunge akitoa ahadi ya uongo. Hawa wanapiga vigelegele wakitoa kila mmoja shilingi 1000, shule lazima ijengwe. Sasa kwa sababu ya ujinga wanaona si wajibu wao. Kwanza huyu mzungu ametugawa, katuwekea mipaka na sasa tunailinda kwa gharama ya juu kwa sababu tunaamini kilichowekwa na mzungu hakina makosa. Tuna maafisa wengi tu wanaokula mishahara minono kwa kulinda mipaka hiyo, wanaitwa maafisa wa uhamiaji. Tunaogopa kuivunja mipaka hiyo, mzungu atatunyima misaada. Kila palipo na mpaka kuna askari na silaha ya moto mkononi kupambana na wahamiaji haramu. Ndugu yako wa Somalia ni haramu, lakini kwa mzungu ni halali. Wao hawana mipaka tena. Unaweza kuzunguka nchi zote za Ulaya bila visa. Sisi huku kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine unahitaji visa. Hili nalo hatulioni kwa sababu tukimwangalia mzungu tunaona kitumbua, hatumuoni adui kama yule mtoto ambaye umemnasa kibao. Tunaendeleza na kudumisha utengano ulioasisiwa na mzungu. Hatujui kwamba mipaka ni njia ya kumrahisishia mzungu kutupora. Ukitaka kumla tembo lazima umkate vipande vipande. Wazungu waliikata Afrika vipande vipande ili waweze kuitafuna vizuri. Hadi leo kila mtawala anakula kipande chake. Wote mnafahamu mkutano wa Berlin. Afrika iligawanywa kama keki ya harusi na kila nchi iliitwa kampuni. Mmiliki alipewa hati ya kampuni yake na anailipia kodi. Kwani tulipopata uhuru hati hizo waliturudishia? Yaani kila kilichofanyika ni sawa na wewe umenyakua shamba la mtu na kusema ni lako, na wakati hati anayo yeye. Madhara ya kuzembea kufikiri ni makubwa mno. Tuamkeni. Kwa sababu mipaka waliotuwekea wazungu tangu mkutano wa Berlin, Mtanzania anahitaji kuomba ruhusa ya kwenda nyumbani kwao Kenya na Mkenya anahitaji ruhusa ya kwenda nyumbani kwao Uganda. Ajabu kweli. Tukimkamata Msomalia tunamuita mhamiaji haramu, arudi kwao. Kwani kwao ni wapi? Afrika yote ni kwao. Kwa kubaguana huku, wazungu wanaweza kufanya lolote na wakati wowote. Kama walimuua Muammar Gaddafi na jeshi lake imara linaangalia, sisi ni nani? Kwa nini hatukwenda kumsaidia Gaddafi? Tungekosa misaada. Ndugu zetu DRC wanachinjana kila siku kwa silaha za wazungu. Kazi yetu kushare picha za waliokufa. Inauma, lakini basi tu. Hata hii tabia ya kutamani kwenda kuishi kwa wazungu badala ya kujenga kwetu ni matokeo ya kukataa kufikiri. Tunapokwenda ugenini, twendeni tukafanye biashara na turudi kujenga kwetu. Hatuwezi kukataa kwenda kwao, isipokuwa tukatae kwenda kwao na kuwa wanyonge. Wazungu wanakuja Afrika, maskini wanarudi kwao matajiri. Hata Tony Blair na George Bush wametajirikia Afrika, tena Kongo. Sisi tukienda kwao tunarudi na magari ya kifahari na nguo za bei kali. Hivi akili za namna hii Afrika tumezitoa wapi? Mbona akina Mkwawa, Nduna, Songea, Mwanamalundi, Kinjekitile Ngwale, Shaka Zulu na Mareale walikuwa na akili? Au sisi ndio uzao wa kina Chief Mangungo? Yaani tunauchukia Uafrika, na ingekuwa inawezekana tukiumbwa upya katika muonekano mwingine, bila shaka wengi wangechagua kuwa wazungu. Siku hizi imekuwa fashion kufunga mawigi kichwani yanayofanana na nywele za kizungu, mawigi ya gharama kubwa yanayonunuliwa hata na mtu asiyejua mlo ujao utatoka wapi. Mzungu bandia, na hilo ndio muhimu kuliko chakula. Mzungu bandia au mzungu kichaa, kujichubua ndio usiseme. Yaani ni bora kuwa mzungu kwa muda mfupi halafu kufa kuliko kuishi miaka mingi bila kuwa mzungu. Hata wabongo wakifika Marekani wanasema wanatokea Jamaika. Kwa nini wanadanganya? Nimewahi kukutana na jamaa yangu ugaibuni, lafudhi na miondoko wake vinathibitisha kabisa ni Muha wa Kigoma. Lakini akaniambia yeye kwao Mwanza. Nilipomwambia mimi natokea Kigoma, naye akakiri kuwa anatokea Kibondo. Yaani mtu mzima lakini bado unaona haya kusema ulikotoka. Ulimbukeni bwana. Hata uliyezaliwa Tukuyu anakwambia amezaliwa Dar. Hivi tusipothamini vya kwetu, nani atavithamini? Muziki unaosikiliza na lugha unayozungumza haviendani kabisa na ulikotoka. Hata mwendo wako umebadilika, unachechemea kama kilema. Huo ndio utandawazi.
na bado utaonekana chizi. Hiyo ni katika ngazi ya chini kabisa. Katika ngazi ya juu, Msukuma atageuka Mmarekani, hereni sikioni, suruali chini ya makalio, viatu vikubwa kama tairi la trekta na cheni za dhahabu feki utadhani minyororo ya shetani, kumbe ni 50 Cent wa maganzo. Hapa tunapoteza thamani yetu kwa kuwa vikaragosi. Kolomije anajiita Call Me J. Mtu mweusi kama mkaa unajiita Mr. White. Shame. Afrika tunaagiza majembe ya mkono kutoka nje, wakati chuma tulivumbua sisi. Tunaambiwa msitengeneze, tutatengeneza sisi na nyie mtanunua kwa bei tutakayowapangia. Ukisikia biashara kichaa ndio hii. Afrika kuwa dampo kila kona la bidhaa kutoka nje. Hata hoteli zetu ni madampo ya wapishi kutoka Ulaya na Asia, wakati maskini wetu hawana kazi, eti hawajui kupika. Hapa kuna mushkeli. Ndio maana lugha ya uzawa inavutia sana kuisikiliza, hata kama inaudhi na kuwa na hisia za ubaguzi. Lakini kutafuta mpaka mpishi kutoka Uholanzi si kubagua Waafrika walioko Afrika. Naam, kwa leo ngoja niishie hapa. Naamini nimeisoma sehemu ya kwanza kwa urefu kidogo, japo sijaimaliza, lakini ni kwa sababu utamu ulikuwa unaendelea kukolea. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama umesikia mpaka hapa, unaweza ukaanza kupata picha kwamba kitabu kitakuwa kinahusu nini na kitakuwa kina madini ya namna gani ndani yake. Kwa cha kufanya, unatakiwa kukitafuta kitabu hiki cha Ukombozi wa Fikra za Mwafrika kilichoandikwa na Bwana Denis Mpagaze. Kitabu hiki kinauzwa kwa shilingi 10,000 tu na kinasambazwa na City Max Bookstore ambao watakutumia popote ulipo, lakini pia wanauza soft copies, kwa shilingi 5,000, hard copy ikiwa inapatikana kwa shilingi 10,000. Popote ulipo, vile ambavyo unahitaji, wasiliana nao, namba zipo kwenye description. Tujenge sana tabia ya kusoma vitabu kwa sababu ni ukombozi binafsi. Ukombozi wa fikra za Mwafrika utaupata ndani ya kitabu hiki. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Shukrani sana kwa kufuatilia. Hii ni Success Path Network. Endelea kuwa pamoja, gonga like, andika comment yako, nini umejifunza kutoka kwenye kitabu hiki? Umeuona utofauti gani juu ya uandishi wa Bwana Denis Mpagaze mbali na waandishi wengine ambao tumewahi kupitia hapa? Niambie kile ulichojifunza katika kitabu hiki hapo chini kwenye description. Nitakuwa na wewe katika majibizano kuangalia, kujibu baadhi ya maswali au hoja mbalimbali ambazo mtaziandika. Karibu sana, kuwa na wakati mwema.